Okoa Yesu wangu, ndio maana ukaniokoa Yesu wangu.
Ndio maana ukaniokoa Yesu wangu, moyo wa huruma. Na ndiye mgeni wangu asubuhi ya leo, msikilizaji, dakika 5 baada ya saa 2. Karibu, hii ni Baraka FM 95.5.
Hawakuweza kunisaidia nilipogonjeka, hawakuweza kunisaidia nilipoita jina lako Yesu ukanihurumia. Nilipoita jina lako Yesu ukanihurumia.
Aise, ningetamani tupatie yako kwa sauti kapale. Mbona sikia nakapenda sana hako. Kabla hata tuweze kuingia, tupatie tu hako.
Ndio maana ukaniokoa Yesu wangu, ndio maana ukaniokoa Yesu wangu.
Ase, nilikuwa natafuta tafuta hako kwa sauti lakini ndio waka nimekapata sasa.
Hawakuweza kunisaidia nilipogonjeka, hawakuweza kunisaidia nilipoita jina lako Yesu ukanihurumia.
Ase.
Nilipoita jina lako Yesu ukanihurumia.
Nilipoita jina lako Yesu kanihurumia. Ndiye mgeni wangu. Karibu sana, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Nimependa hiyo sauti, ndio maana nikasema twende mpaka hapo juu kabisa. Karibu sana katika huduma ama studio zetu.
Amen.
Huduma inaendeleaje?
Nashukuru Mungu, huduma inaendelea vizuri.
Aha. Amen.
Yeah.
Karibu msalimie msikilizaji, mueleze jina, jitambulishe, ukamweleza mahali ambapo labda umetokea apate kufahamu zaidi.
Amen.
Amen.
Yeah. Kwa majina yangu naitwa Jardin Mkoka.
Mhm. Aha.
Yeah. Nampenda Yesu, ameniokoa.
Amen. Mhm.
Natokea sehemu zile za Malindi.
Aha.
Yeah.
Jardin Mkoka, karibu sana katika studio zetu. Kuna mtu ukitaja tu natokea sehemu za Malindi, ni wa huko, lakini hajui ni sehemu gani haswa.
Thank you so much.
Labda anakusikiliza tu akiwa mahali umetoka. Malindi sehemu gani?
Kwa Chocha.
Kwa Chocha tu, hapo ndio nyumbani kabisa.
Yeah.
Karibu sana tupate kujua mengi zaidi kuhusiana na huduma yako, mahali ambapo ulianzia ama umekuja kwanza ukiwa mtu mzima. Tueleze historia kuhusiana na maisha yako, mtoto wangapi katika familia ya watoto wangapi? Aha.
Amen.
Naam. Kuzaliwa ni hapo kwa Chocha ama ni sehemu nyingine tofauti?
Ni sehemu nyingine tofauti.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo pale tu ni malezi tu.
Yeah, ni malezi, makazi.
Aha.
Yeah.
Karibu sana, tupatie historia ya udogo wako utotoni pale ilikuwaje?
Yeah. Mimi nilianza kuimba nikiwa mdogo sana.
Mhm.
Nilikuwa napenda kuimba.
Mhm.
Nilikuwa napenda yani kutunga tu nyimbo yenye hata sijui imetoka wapi inanikujia ninaimba.
Aha.
Nilikuwa naongoza Sunday school kuimba.
Mhm. Mhm.
Though nilikuwa mdogo lakini mimi ndo nilikuwa leader tayari kwa kuimba.
Ulikuwa umepata tayari ile uongozi ukiwa mtoto mdogo.
Yeah.
Aha.
Mm.
Uimbaji ni kitu ulikuwa umetoa kwa mama, baba ama ni wewe tu ulizaliwa nacho cha kipekee?
Babangu alikuwa mwimbaji mashuhuri sana.
Aha. Ah, alafu sasa nao ukaja ukachukua kile kipaji.
Yeah. Yeah.
Aha. Na utakuja kwanza wapi kuanzia kuandika nyimbo zako?
Mm. Kama venye nimetangulia kusema, nilianza kuandika nyimbo nikiwa mdogo, maybe like 10 years, 12 years hapo.
Mhm. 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 Aha. Yaani 12 ulikuwa tayari unaandika nyimbo.
Napata nyimbo. Yeah. Niko na nyimbo more than 50 zenye nilitunga nikiwa mdogo.
Aha, yaani wakati huu katika umri huu sijui ulikuwa anafanya mambo gani. Aha.
Nikitunga nyimbo hivyo nikifika church na sumbua Sunday school na walazimisha washike.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa niko na bradhangu mdogo, niko naye hapa.
Mhm. Mhm.
Yeah, namwambia hii nyimbo imenikujia tu, hebu tujaribu kuipractice tuiimbe.
Aha. Mhm. Aha.
Yeah, so nilianza kuimba nikiwa mdogo sana.
Mhm.
Yeah.
Na ni wakati gani ambapo utakuja kuamua sasa wacha niingie kwa studio nianze kurekodi?
Ni hivi tu majuzi juzi like 2, 3 years back.
Aha. Mhm.
Yeah, ndio niliona na uwezo ama ninaweza kuingia studio ni record.
Mhm. Mhm.
Yeah,
Aha, hapo ndo miaka michache tu imepita.
ni ya miaka michache tu.
Mbona ikachukua muda hivyo wakati ulianza kuandika nyimbo ukiwa na miaka 12? Ina maana kwamba huko unajiamini amini kwamba unaweza ukaingia kwa studio ama ilikuwaje?
Nilikuwa najiamini kabisa, lakini sikuwa nimepata ile, niseme sikuwa ninajua kuwa yani pale nitaanzia ndo niingie studio niimbe, yani sikuwa niko na ule ufahamu.
Aha. Mhm. Mhm.
So najua tu naimba, one day nitapata nafasi ya kurecord, but sikuwa najua hata ni wapi nitarecord.
Aha. Aha. Mhm. Aha. Kwa hiyo bado ulikuwa gizani.
Yeah. Yeah.
Kumuuliza baba, vipi hapa nifanyeje? Kwa sababu wewe tayari umekuwepo kwenye hii tasnia kwa muda, inakuwaje si uniongoze hapa hii?
Yeah, alikuwa amepanga cause my dad passed.
Mhm.
Yeah, so amen, thank you.
Apumzika kwa amani. Mhm. Mhm.
So before hapo alikuwa amepanga, amesema, alikuwa hata amenitafutia watu kadhaa wenye watanielekeza, but sasa haikuwezekana.
Mhm. Mhm. Aha.
Yeah. Ndo nikianza kujielewa vizuri nasema atanipeleka pengine kwa mtu fulani akanisaidia hiyo issue ya kurecord, then
Aha. Mhm. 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 Ndio hivyo tena, nayo Mungu anakuwa na mipango yake.
yeah.
Asante. Tutakuwa tukiendelea tujue baada ya hapo safari iliendeleaje. Tuko na Jardin Mkoka ndani ya studio dakika 11 baada ya saa 2.
Mm.
Naenda mbele na Yesu, nyuma sirudi, naenda mbele na Yesu. Oh, kule nyuma sirudi, naenda mbele na Yesu. Nyuma sirudi, naenda mbele na Yesu. Oh, nyuma sirudi, naenda mbele na Yesu. Nyuma sirudi, naenda mbele na Yesu. Oh, kule nyuma sirudi, naenda mbele na Yesu. Nyuma sirudi, naenda mbele na Yesu. Wachawi na waganga watambue, oh, mimi wa Yesu. Nyuma sirudi, naenda mbele na Yesu. Oh, kule kwa masengenyo nimetoka, naenda mbele na Yesu. Nyuma sirudi, naenda mbele na Yesu. Oh, nyuma sirudi, naenda mbele na Yesu. Nyuma sirudi.
Nasema baba pia alikuwa ni mwimbaji. Anaitwa nani?
Ah, hachukui, anaongea.
Hatuko nea. Hatuko nea.
Hatuko nea, so unaweza ongea.
Oh. Hakuwahi kurekodi eh.
Ah, hatuko online. Tuko nini?
Toka.
Anaitwa nani?
Moses Mkoka.
Ah, mzee.
Naenda mbele na Yesu. Kule kwa masengenyo
Lakini umekataa kuzungumzia historia yako ukiwa mdogo. Nakuona umehepa hepa.
Ataka kuongea lakini mzee before kuke kwa akipiga rumba.
naenda mbele na Yesu.
Ah, okay.
Eh. Ah.
Ah, haina shida hiyo. Sema tu.
Oh, wewe ongea.
Naenda mbele na Yesu. Kule kwa kuchana nimetoka, naenda mbele na Yesu. Sirudi, naenda mbele na Yesu.
Ah, niko live.
Kule kwa wizi sasa nimetoka, naenda mbele na Yesu.
Yeye ndo aliimba hapo.
Ah, na ile nyingine pia wewe ndio umeimba.
Kiburi nimeacha,
Mm.
Eh, nimesikia sauti.
Sirudi, naenda mbele na Yesu. Kule kwa fitina nimetoka, naenda mbele na Yesu.
Na sauti nzuri.
Sirudi, naenda mbele na Yesu.
kwa ganja fama sasa nimetoka, naenda mbele na Yesu.
Sirudi, naenda mbele na Yesu.
Bibi za watu virosho wote nimeacha, naenda mbele na Yesu.
Sirudi, naenda mbele na Yesu. Michepuko bwana za watu nimeacha, naenda mbele na Yesu. Nyuma sirudi, naenda mbele na Yesu. Michepuko bwana za watu nimeacha, naenda mbele na Yesu. Nyuma sirudi, naenda mbele na Yesu.
Naenda mbele na Yesu.
Sirudi, naenda mbele na Yesu.
Sihitaji tena hizo anasa za dunia, sihitaji tena.
Nyuma sirudi, naenda mbele na Yesu.
Tamani kuyakumbuka ya nyuma,
Yalinichosha.
sirudi, naenda mbele na Yesu.
Ah, ese nyimbo nzuri sana. Yesu alimaliza yote msalabani. Jadini, nyimbo nzuri sana hii, nyuma sirudi kabisa.
Yeah.
Ina maana kwamba kuna wakati ambapo ilifika ukahisi kurudi nyuma ama ilikuwaje?
So unajua safari ya mbinguni ni ngumu sana, inakuwa na changamoto sana, so unaenda mpaka sometimes una feel ku give up.
Aha, inakuwa na changamoto nyingi tu. Aha, aha.
Yeah, nyuma sirudi kabisa.
Lakini ukajipa moyo unasema kwamba mimi sirudi nyuma kabisa. Tupatie historia kidogo mahali ambapo hii safari ilianzia mbinguni, mahali ambapo Jadina ameokoka, ama ni kwamba ni mtu amezaliwa kanisani imekuja tu. Kwa sababu mi naelewa ili useme kwamba sitamani kurudi nyuma, lazima kuna mahali hii safari ilianzia, na unaona kana kwamba labda inaweza ikavutwa nyuma, unasema mi sirudi.
Eh, eh.
Ilikuwaje? Tupatie historia labda mahali ambapo ilifika ukaokoka.
Mm, mi nimezaliwa katika familia ya Ukristo.
Aha, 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 mtoto wa mchungaji.
Babangu alikuwa ni pasta ya mtoto wa mchungaji.
Aha,
Mam pia ni pasta, mpaka sahii bado ni pasta.
aha, aha,
Yeah, so nilizaliwa katika familia ya Ukristo, but so unajua kadri unavyokuwa there is a certain age that unakuja tu unaamua kuombewa ili ukae upya, usibebe ule Ukristo wa wazazi.
aha, mhm, aha, aha. Mahali ambapo sasa unakuja kujitambua mwenyewe.
Yeah, so kujitambua mwenyewe Jadin kama Jadin ni nani.
Aha, aha, aha.
Yeah.
Wapo ulikuwa na wakati gani?
I was in high school.
Aha.
Yeah. So
Shule ya upili hapo ndio unatambua kabisa unafaa kuokoka. Na safari itaendeleaje? Maana najua sasa pale ndio pana mawimbi makali sana ya ujana ambayo anaweza akakubeba kabisa mpaka akaamua kukurudisha nyuma.
uzuri nilikuwa nimesimama tu, nilikuwa kijana lakini nilikuwa kijana moto wakati, yani nilikuwa nimebeba Ukristo.
Aha, aha.
Yeah, yani nilikuwa nimebeba kweli. So
Mhm,
I thank God for that.
mhm.
Yeah.
Na safari ikaendelea mpaka wale haurudi nyuma kabisa.
Hata leo sirudi nyuma, bado naendelea.
Aha, aha.
Yes.
Basi tueleze machache kuhusiana na hii nyimbo sasa. Nyuma sirudi, ilikuja kwenye ndoto ama ilikuwa ni kwenye maombi? Ilikuwaje wakati ambapo naandika?
Hiyo nyimbo unajua sisi yani tuko watatu wenye wao wadogo zangu, mimi na wadogo zangu wawili.
Mhm, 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 mhm,
So huwa tunakaa naambia leo hatulali.
mhm, mhm.
Leo najisikia yani I'm in the spirit of yani nataka kuimba.
Aha.
Yeah.
Mhm, mhm,
So hii nyimbo I remember hii nyimbo ilikuwa tu ni kama a certain night.
mhm,
Yeah, nilitoka job, kafika nyumbani, nikamwambia leo hatulali, leo nataka kutunga nyimbo kwa sababu nataka kwenda studio.
mhm, Aha.
Yeah, zenye ziko acha zikae.
Mhm,
So hiyo siku hiyo hiyo sasa tukakaa, huyu brother yangu ni mkali wa kudownload mabeat.
mhm. Ah.
Anakudownloadia beat, anakwambia hebu toa nyimbo na hiyo beat.
Aha. Aha.
So alivyoweka ikakuja hiyo nyuma sirudi, nikamwambia basi tulimba ya kwanza ya pili.
Aha.
Ile tuko karibu kufinalize juu tulitunga nyimbo kama 10 hiyo siku.
Aha. Yaani nyimbo 10 kwa wakati mmoja.
Yeah, so I remember this was the last song.
Aha.
Yeah.
Mhm.
So tulivyofika kwa hii song nikamwambia basi ndio tunaenda nayo studio next week.
Aha.
Yeah. So tulitunga tu in a certain hiyo usiku tu.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Nimesikia sauti hapa ya kiume kiume, ni ya huyu mdogo wako?
Mdogo wangu last born wetu huyo.
Aha. Mbona basi umemweka pembeni hata hujaniambia tumpe nafasi lao pia tumsikie sauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu yangu.
Yeah, amen, amen.
Amin. Nasikia una sauti nzuri sana sana. Yaani huwa inakuwaje pale nyumbani wakati ambapo dadako anaimba hapa, wewe naye ndio mkali wao wa kudownload zile vitu, namwambia basi tuingie. Inakuwaje hiyo experience pale nyumbani?
Kusema kweli yani ni jambo la kwanza ni furaha kubwa katika familia kuwa na waimbaji.
Aha. Mhm. Aha.
Ya, kabisa. So nikiwa na dadangu hapo huwa nahisi raha sana wakati tunatunga nyimbo, tunaimba kwa pamoja.
Aha. Aha. Mhm. Wewe pia uko kwenye laini hiyo ya kuja na kuandika za kwako ama bado unasema tu namsaidia saidia?
Ya, so mi story yangu kidogo.
Aha. Ama ni tofauti kabisa? Bado haijafikia.
Kwenye hii safari ya muziki,
Aha.
Aha, aha,
Mbeleni nitakuja ingia rasmi kwenye hii gospel industry.
aha,
Lakini kwa sasa hivi wacha nisaidie yangu kutunga nyimbo ya kwenye
aha, aha. Kwa hiyo unaziandaa tu kwa sasa.
Kila mtu na wito wake.
naziandaa, alafu pia akiniambia mdogo wangu twende studio tukaimbe, siwezi kataa kwa sababu at the end of the day hiyo ni kazi ya Mungu tunafanya.
Aha. Mhm. Amen. Wow, asante sana. Jadine, inspiration ya kuandika nyimbo huwa inatoka wapi? Kwa sababu mnajua kuna vitu ambavyo huwa vinakupa msukumo hata wakati ambapo mnaandika, lazima kuna inspiration na fulani ambayo huwa unaipata wakati ambapo unaingia kwenye utunzi wako. Huwa inatoka wapi?
Niseme tu ni just a spirit, ni Mungu tu ananiongoza.
Aha.
Kwa sababu sijaikaa nianze kusema, yani kama ni verse ya Bible inanikujia tayari.
Mhm. Mhm.
Yani natunga nyimbo kutoka kwa Bible, hata sitajua, maybe hata sitajua ni Bible verse imetoka wapi, but naipata tayari naandika.
Aha. Mhm. Mhm.
Ama zile maneno tu yani na feel tu, yani nikiwa wakati natunga nyimbo huwa na feel tu, yani ni kama spirit, everything ina flow.
Mhm. Aha. Yaani unasikia tu zinatoka tu zenyewe.
Pia zinatoka tu.
Aha. Wow, I need that grace. Msikilizaji, ni dakika 20 zimekatika baada ya saa 2. Hii ni Baraka FM 95.5. Good morning. Unasikiliza kutokea sehemu gani? Wapendwa mziki, anasafisha kabisa, anaosha kabisa.
La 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 la. Yeah. Na fadhili zake za milele. Anasafisha, anaosha, anaosha, safisha.
Nasema wewe bado ama uko kule kwingine?
Ako huko kwengine.
Ah, najua tu.
Nimemwona
Lakini sauti nzuri sana.
Ya, asante. Ona mimi at the end of the day, by the way, kwa familia
Sana.
Eh,
mimi ndo nitakuja kwa mchungaji hata jana, mimi ndo nitakuja kwa mchungaji nitachukua nafasi ya mzee.
amina.
Lakini kwa sasa hii kidogo ile yani nilioelezea, lakini nikamwambia nieleweni kwa kipindi.
Wacha upige kule kwingine.
Mungu nimepona. Kuna Mungu wa rehema, mema anakuwazia. Jipe moyo utamwona. Hakuna mpango, ana mipango na kuna mpango,
Umeona bro Sak, ngoja nikuonyeshe.
ana mipango na kuna
Anasemaje? Anasema we Jadina Kinsi mko fit, nitumie hiyo ngoma nyuma sirudi please at my inbox.
mipango na yeye ni Mungu wa baraka, yeye ni Mungu wa baraka,
Nikamtumia, anasema hiyo ngoma ni kali.
na mipango, yeye ni Mungu mwaminifu, ako na mpango, yeye ni Mungu mwaminifu, ako na mpango.
Mungu mwaminifu ana mpango.
Wacha kufeel sorry about yourself. Usisikize sauti za watu, Mungu ndo mfano. Ila kutangulia sio kufika, pole pole ndo mwendo. Imani yako ibaki kwa Mungu mwenye uwezo. Toka kitandani shutuka, inakupasa kujituma, na baraka zitashuka shuka kwako wewe. Una Mungu wa rehema, mema anatuwazia, na ndo maana niko nasimama kwake sawa sawa, yeah. Wa baraka, wa baraka, wa baraka, baba wa baraka, baba wa na fadhili zake za milele.
Baraka, wa baraka, baraka.
Wa baraka,
Wa baraka, wa baraka, wa baraka, wa baraka, wa baraka.
baba wa baraka, nasimama kwake sawa sawa. Ana mipango na wewe,
Yuko na mpango Baba,
ana mipango na
yuko na mpango, yuko na mpango Baba, sawa. Wa baraka,
Ana mipango na wewe. Ana mipango
wa baraka.
Anasafisha, anaosha.
95.5 Baraka FM. Unataka kuwa na harufu tamu Mdomoni na unataka kuwa jasiri wakati wowote ule? Basi tegea kipindi The Lane 327 kila siku ya wiki kuanzia saa 9 hadi 1 jioni upate kujua jinsi Juicy Fruit mpya ya watermelon ambayo iko na jelly on top na orange flavor pamoja na sugar burst ndani inavyokufanya uwe jasiri hata zaidi.
Ngoma nyingine ambayo iko YouTube itwaje? Ngoma nyingine hapa apart from hii mpya ambayo iko YouTube. Ngoma ambayo iko YouTube nyingine.
Kumbuka ni kwenye kipindi cha The Lane 327 kuanzia saa 9 hadi 1
Ah, hiyo ngoja kwanza.
Una imani naye?
jioni ukiwa nao kiongozi Lucas Mwangemi na Madam kiongozi Katiwa Maneno.
Una imani naye na gani nyingine? Una imani naye na gani nyingine?
Have a fun day with Juicy Fruit Chewing Gum yenye all new
Yawe.
Yawe nyingine.
flavors. Juicy Fruit, unexplainably juicy.
Alipenda yawe sana.
Ah, sawa, hata sichezesha yawe na hiyo na imani naye.
Baraka FM.
Zingine tuache. Zingine tuache.
Nyingine gani?
Yeah, na wisdom ndani ya Genius Records.
Jina la Mwokozi.
Za Clean Heart sichezi.
Unateseka nini na dunia wakati yeye anabisha? Unateseka nini na dunia wakati yeye anabisha? Kong kong, Yesu anabisha, fungulie. Kong kong, yanabisha, fungulie. Kong kong, Yesu anabisha, fungulie. Kong kong, yanabisha, fungulie. I say Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Ana
Mjomba, la mjomba. Kong Kong.
Njooni muliolemewa na mizigo niwapumzishe, muliolemewa na mizigo niwapumzishe. Kila anasema sana I love you, unanyamaza. Anasubiri useme I love you too, ila unanyamaza. Anasema sana I love you, umenyamaza. Anasubiri useme I love you too, ila umenyamaza. Unateseka nini na dunia wakati yeye anabisha?
Ma comments amekuwa mengi, wajua nimeinvite watu.
Unateseka nini na dunia wakati yeye anabisha? Kong kong, Yesu anabisha, fungulie. Kong kong, yanabisha, fungulie. Kong kong, Yesu anabisha, fungulie.
Eh, baadaye. Fungulie, unaona picha hii, fungulie.
Kong kong, yanabisha, fungulie. Knock knock, I say who's there? Karibu waongo na waombea, ni mizinga hamna nitawapea. Ndio ilikuwa story wakipiga na kelea. Kija imejaa niko weak inside, ukitaja usherati nilikuwa deep inside. Mida mida basi beshte kafika, kajitambulisha ka Jesus. Si mabeshte walidisperse, ndo nikagundua kumbe ananipendaga this much. Sayoko na mi kila siku, provider wa kila kitu. Unateseka nini na dunia wakati yeye anabisha? Unateseka nini na dunia wakati yeye anabisha?
Wakati yeye anabisha,
Kong kong, Yesu anabisha, fungulie.
fungulie.
Kong kong, yanabisha, fungulie. Kong kong, Yesu anabisha, fungulie. Kong kong, yanabisha, fungulie. Unateseka nini na dunia wakati
Wakati yeye anabisha,
unateseka nini na dunia wakati yeye anabisha? Yesu anabisha, anabisha, Yesu anabisha.
Oh Yahweh, Mungu wa miungu, unayaweza yote, hakuna kinachokushinda. Oh Yahweh, Mungu wa miungu, unayaweza yote, hakuna kinachokushinda. Bahari
ilipopatwa na dhoruba, wanafunzi wake walikosa tumaini.
ndipo Yesu
Akainuka na kukemea upepo mkali, bahari ikatulia na hali ikakuwa shwari.
imba Yahweh,
Oh Yahweh, Mungu wa miungu, unaweza yote, hakuna kinachokushinda.
unaweza, oh Yahweh,
Ima Yahweh,
wa miungu, Miwili alizunguka kote, hakuwahi kusaidika, ila alipogusa pindo lake Yesu mwenye huruma, mwanamke akapona na hali ikawa shwari. Imba Yawe, oh Yawe,
Mungu wa miungu,
unaweza yote, hakuna kinachokushinda.
eh,
Oh Yawe,
Mungu wa miungu, unayaweza yote, hakuna kinachokushinda.
ewe mama,
Ewe baba, ewe kijana, ewe mtoto pia.
Matatizo nayopitia yasikukatishe tamaa,
Kwa live sana.
Naye atakusaidia. Umeachishwa kazi, magonjwa yamekusonga, umekosa karo, mwite Mungu atakusaidia. Matatizo ya familia yasikurudishe nyuma, shikilia imani, Mungu atakusaidia. Imba Yawe, Mungu wa miungu, oh, unawe hakuna ba. Oh, mwite Yesu, Mungu wa miungu, oh, tuko hapa, unayaweza.
Basi Mungu yote,
Oh, mwite Yesu, Mungu wa miungu, Baba unayaweza, hakuna ba.
hakuna kinachokushinda. Mungu wa miungu unaweza yote, kinachokushinda. Ama next time tutaenda studio sote.
Thank you, unakaribishwa sana.
Bosi kubwa akifanya ile sauti ya juu, mimi mtaniweka tu hapo, mradi tu nisikike tu mahali. Na mimi nisemange tu niliingia kwa studio.
Uko sawa, uko vizuri.
Kwa msikilizaji, tuko naye Jardin Mkoka ndani ya studio, na mwimbaji wa nyimbo za Injili akitokea sehemu za Malindi. Anatueleza mengi zaidi kuhusiana na huduma yake ya uimbaji. Wapo labda naona jiunga nasi, hii ni Baraka FM 95.5. Nyimbo ambayo imetoka sasa hivi inaitwa Yawe yake Jardin. Jardin, tueleze machache kuhusiana na hii nyimbo ya Yawe, nyimbo nzuri tu, anaweza yote.
Hiyo nyimbo seriously, it's among the songs that pia tulitunga kwa hiyo siku.
Mhm, mhm,
Yeah, we were passing through a very hard situation.
mhm,
Yeah, mama alikuwa mgonjwa sana for so long.
mhm,
Yeah, almost more than 6 months.
mhm. Miezi 6.
Miezi 6, more than.
Aha, aha,
So yani tulienda mpaka tukasema Mungu, yani ni wewe tu unayaweza yote.
mhm, mhm.
Kama uliponya wengine, kwa nini usimponye mama yetu?
Kwa mhm, mhm, mhm,
Yeah. So hiyo ilikuwa ni kama special dedication to mom, yani tunamuomba Mungu, yani ashuke ndani yake ampatie ule uponyaji.
mhm. Aha, aha.
And for sure Mungu alimponya.
Mungu akawa mwaminifu katika aha, aha.
Yeah. After tumerelease hiyo song, hata hakukaa more than 1 month akakuwa sawa.
Amen. Utukufu mrudie Mungu.
Amen.
Katika safari yako ya huduma, kuna kipindi ambacho uliwahi kufika ukahisi kukata tamaa kabisa, yaani uachane na uimbaji, ufanye hata mambo mengine. Umewahi kufika hapo katika maisha yako?
No, mi sasa kwa sababu uimbaji ni wito, yani sioni, nimekwambia nyuma sirudi.
Mhm.
So sioni kama kuna kitu yenye inaweza kunitenganisha na huyu Mungu mpaka niseme nitakataa kuimba.
Aha. Mhm. Aha.
Changamoto ziko ukuja mpaka ukasema oh God, hapa kwenye nimefikia ni wapi?
Aha. Mhm.
But pia Mungu hunipa ile nguvu mpaka nikasema nimeinuliwa tena, yani naendelea.
Mhm. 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 Mhm.
Yana kama venye nimekwambia niko na songs more than 100.
Aha.
Na tayari nimeziandika nyingi sana, hata I think nyingi sana, hata yani ziko more than.
Zile ambazo tayari umeziandika. Aha. Mhm. Mhm.
Hata kuna nyingine yenye tunairelease leo mara ya kwanza hapa hapa Baraka FM.
Mhm. Mhm. Ah. Amen. Naisubiri sana pia kuisikiliza. Changamoto gani kubwa ambazo huwa unakabiliana nazo katika safari yako ya huduma?
Yeah. Yeah, changamoto mbona ziko tu nyingi.
Mhm.
Yeah, time hiyo wakati ya kuwa upate nafasi useme mi naenda studio.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, pengine useme na kama studio iko mbali, yani huwezi kuifikia, hujui sasa kama hauna wakati wa kuenda kule studio, hiyo ni challenge kubwa sana.
Mhm. Mhm. Aha.
Unajipata yani unaenda una record nyimbo, unakaa unajipanga tena kwa muda mwingine tena wa kusema unasafiri tena unaenda kuachilia nyimbo yako.
Mhm. Aha. Aha.
Yeah. Then changamoto nyingine ni hela. Hiyo I think ni changamoto yenye iko kila mahali.
Mhm. Aha. Pale unakuwa na changamoto ya kwenda kupata hela.
Kupata hela ya kuenda ku record, hela ya kusema una shoot video.
Mhm. Mhm.
Yeah, so hiyo ni challenge kubwa sana.
Mhm.
Yeah, but namshukuru Mungu anasaidia, ananisaidia.
Mhm. Aha. Wow, kando na kule kwamba kuna ile ari ambayo umekuwa nayo tangu ukiwa mtoto, kwa sababu uimbaji ni kitu ambacho kiko ndani yako, ile ambayo inakupa msukumo.
Yeah.
Kipi ambacho pia huwa kinakupa msukumo zaidi kuendelea na uimbaji? Yaani wakati ambapo unaimba ukisikia tu unahisi hata kuendelea hata zaidi.
Mi mara ya kwanza nimekwambia mi tuseme sawa, lakini role model wangu it's my dad.
Mhm. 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 Mhm.
If I just think of my dad na venye alikuwa anani encourage, yani kuna wakati hata alikuwa mgonjwa sana, lakini akinisikia nimeimba anainuka na yeye anaimba, hata kama nyimbo haijui nimeitunga hapo hapo, atasimama aisikize na aanze kuimba.
Mhm. Mhm. Wow. Aha. Mhm.
Yo, yeah, so yani yeye kama alikuwa mwimbaji na alikuwa anafurahia sana kipaji changu nikiimba, so nikimfikiria yeye nafikiria tu inanitia moyo sana.
Aha. Mhm. Mhm. Inakutia moyo sana. Aha.
Yeah, na wadogo zangu hao wenye niko nao ama ndugu zangu kwa jumla wote wanani encourage sana.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah, so kama Ken hapa anaweza niambia, "Hey, hiyo verse usiimbe, imba hii verse."
Aha. Mhm. Mhm.
Yeah, ama ananiambia mstari toa, eka huu mstari. Kuna bodi mwingine nimemwacha huko.
Aha. Aha.
Ye pia kwenye hiyo nyuma sirudi alinipatia mistari.
Mhm.
Kama umesikia mistari ya michipuko mwa Bwana za watu nimeacha. Yeye ndo alikuja na hiyo idea.
Aha. Aha.
Yeah, so wanani encourage sana pia, yani venye wananitia, yani wananitia moyo, yani najisikia tu kuendelea na hii safari.
Mhm. Aha.
Yeah, manake safari huwezi ishika peke yako.
Na kweli.
Yeah, ni huo uko na wenzako wenye wanakupush.
Mhm. Mhm.
Lakini ukikosa watu wenye wanakupush,
Mhm. Tunaishi katika nyakati ambazo unakuta kwamba mambo yanazidi yakibadilika.
hauwezi ukaendelea.
Tulianza katika miaka ile ya nyuma, ile ambayo ilikuwa ni zile zilikuwa ni kama vinanda vile kubwa kubwa, tukaja kwa kaseti, tukaja kwenye CD.
Eh, eh,
Sasa hivi hata CD zimetoka, unakuta kwamba watu wako kwenye YouTube, hata kurekodi vile vile unakuta kwamba sasa hivi watu sio sana wanaingia kwenye booth pale kurekodi, unakuta kwamba wanaifanya live.
yeah, yeah.
Labda katika mipango yako na mpango kama huo kwamba labda hivi karibuni Jadine, mimi nitakuwa pia nafanya nyimbo zangu live kama ni live recording.
Yeah, hiyo hata pia nilishaifanya. Niko na nyimbo moja ya live recording, lakini nimeiweka kidogo.
Ah, wow. Mhm. Aha, bado hujaiachilia.
Hiyo hata wewe ukiona, sidhani kama utakuwa unaiangalia kila siku.
Mbona basi umeizuia zuia hivi?
Hiyo nimeiweka, wacha nangojea wakati wa Mungu. Ikifika utafanya tu kuiona, ni mlipuko.
Aha, aha. Kwa hiyo tusubiri kwamba kuna kitu ambacho chaja.
Yeah, kwa sababu mi napenda sana kufanya vitu, kugrow, kufanya vitu vipya.
Aha, aha. Mhm,
Yeah, so nikiona huu mfumo unaenda hivi na ninaweza kufanya, nafanya.
mhm. Aha. Amen.
Yeah.
Asante msikilizaji, tuko naye Jadine. Kunalo swali ambalo ungependa kumuuliza? Nambari zangu ziko wazi 0722479800, upande mwingine 0733579800. Kitu ambacho ungetamani kujua kuhusiana na huduma yake ya uimbaji, labda pale pia kwenye Facebook unaweza ukaniandikia ujumbe wako, nitakuwa nikiangazia ujumbe zako. Nieleze kama labda una swali kwake anakuhusiana na huduma yake. But before then, Kestin Mbogo, Essence of Worship, Damu. Pale kwenye Facebook unaweza ukaniandikia ujumbe wako, tafuta Baraka FM, tafuta pia Francis Mandi, utakuwa ukinipata hapo na ukiniandikia message yako itakuwa ikinifikia. Kama labda kuna swali lolote ambalo ungetamani kumuuliza Jadine. Baraka FM, hello.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi Mwangi.
Bwana asifiwe sana.
Naongea na Elisha Wafula nikiwa maeneo ya Chamdokeni.
Elijah huyo hapa Jardin, zungumza naye. Kwema huko?
Amenibariki sana. Kuna usemi amesema kama uliponya wengine, kwa nini usiponye mama?
Amen.
Hakika amenijenga, kumbe sio tutamkumbusha Mungu ya kwamba ametenda kule na anaweza tenda, Mungu anaweza ingilia akaleta kitu katika maisha yetu.
Yuko hapa, sema naye.
Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Barikiwe sana kwa ushuhuda wako.
Asante. Amen.
Alafu hiyo wimbo imenifariji ya kwamba ulevi nimeacha, naenda mbele.
Amen. Hallelujah.
Imenigusa itakana elekee tena. Najua mimi ulevi wa leo, ulevi na walevi wote mimi nimeenda, heri wanipate, lakini siwezi kurudi. Imenijenga sana.
Amen. Ni nyumba haturudi.
Amen.
Haturudi kwa maana ndani ya ulevi ilikuwa michepuko iko pale, nilikuwa sana.
Ooh.
Kwa hiyo ni mambo ulifanya sana Wafula.
Mambo alifanya watu wanajua ndani ya ulevi inaleta michepuko, inaleta hasara.
Aha.
Ameimba tu ombe ikanigusa kwa hakika.
Aha.
Acha Mungu ambariki.
Amen.
Amen.
Asante sana, barikiwe sana. 0722479800. Kunalo swali ama kitu ambacho ningependa kusema na mgeni wangu hapa studio, msikilizaji, nambari zangu ziko wazi. Pia upande ule mwingine wa Facebook utafuta Baraka FM, ukiniandikia ujumbe wako pale utakuwa ukinifikia na message yako pia kwa 0748312175, 0748312175, na hapo tutakuwa tukizidi kuwasiliana, ukinieleza labda kama kuna swali ambalo ungependa kumuuliza.
Damu iliyomwagika pale msalabani Kalvari, hiyo damu, hiyo damu,
Nimesamehewa, nimeoshwa dhambi, nimekombolewa, tena nimehesabika. Nimeoshwa dhambi,
nimesamehewa.
Tucheze gani nyingine kabla ile mpya?
Kuna nina imani naye.
Nina imani naye.
By the way, ushakumbuka nina imani naye.
tena nimehesabika.
Mwagika damu wala
Hiyo damu.
Haya sana. Yaani wa invite wengi. Na wa invite wengi hapa. Hiyo damu. Hiyo damu.
Yesu aliingia mahali patakatifu,
Ile
na sisi tumefanyika ukuhani na wafalme.
hiyo
Say, Yesu aliingia mahali patakatifu,
Msalabani Kalvari, iliyomwagika msalabani Kalvari.
Nina imani naye, nina imani naye, nina imani na Yesu, mimi nitashinda.
Nina imani nawe,
Nina imani na Yesu, nitashinda. Nina imani naye, nina imani naye, nina imani na Yesu, nitashinda. Nina imani naye, nina imani na Yesu, mimi nitashinda.
nina imani naye, nina imani naye, nina imani naye,
Yesu nitashinda.
nitashinda kabisa. Msikilizaji, anaitwa Jardin Mkoka, tuko naye ndani ya studio. Unalo swali kwake ambalo ungetamani kumuuliza? Nambari zangu ziko wazi. Hata wewe ukiwa na imani na Yesu lazima utashinda. Baraka FM, hello. Hello. Baraka FM, hello.
Hello, mtumishi Francis Mande.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Habari ya leo?
Nashukuru leo kwema, sijui hali yako vipi sehemu hizo.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu niko salama kabisa. Na dadangu Jadi hapo mzima.
Yuko hapa, sema naye.
Nashukuru Mungu.
Jambo, habari ya siku nyingi.
Nzuri sana.
Bila shaka naongea na James Katoto.
Ah,
James Katoto. Karibu sana, uendeleaje?
Yes, niko salama kabisa. Nimeamua nimpongeze classmate yangu huyo.
wow.
Amen. Wow.
And you're my brother too.
Huyo pia ni dadangu hivyo hivyo.
Amen.
Sasa Mungu ambariki sana kwa hiyo huduma.
Aha.
Amen.
Mungu wa mbinguni ampanulie mipaka, awe hata mwimbaji wa kimataifa, si mwimbaji tu wa hapa Kenya,
Amen.
Amen.
mwimbaji wa kimataifa.
Amen.
Sasa Mungu ambariki na asirudi nyuma. Vikwazo ni vingi,
Aha.
Yes.
Mhm.
asimame na Mungu.
Amen. Asante.
Amen.
Sasa Mungu wa mbinguni awabariki kwa kazi yenu nzuri.
Amen.
Amen.
Ubarikiwe sana pia. Ubarikiwe sana ndugu yangu.
Amina, nanyi pia.
Amen.
Amen.
Wow, shukran sana. 0722479800 ama pia 0733579800. Moja kati ya hizo mbili watakuwa ukitupata hapa studioni kama labda kuna swali kwa Jardin. Baraka FM, hello.
Halo Baraka FM.
Karibu sana.
Asante, ni Emily wa Alina.
Emily kutoka Lina zungumza na Jardin hapa.
Bwana Yesu asifiwe dada.
Amen.
Amen.
Yes.
Nimeshukuru sana, uimbaji wako ni wa kutia moyo na tumeshukuru sana.
Yeah. Amen.
Pengine nikuulize tu swali.
Eh,
Tafadhali pengine hapa Kenya ungependa kufanya kolabo na nani? Na pia ni mwimbaji gani ambayo unafuatilia sana kama role model wako na pia kimataifa ama East Africa tafadhali?
Amen. Asante, atakujibu hewani kabisa. Shukran. Amen.
amen.
Asante sana. 0722479800 tatupata hapa kwa swali lako. Baraka FM, hello.
Hello mtumishi Mandi.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu sana.
Ni hali yetu ya Mikindani. Hujambo wewe?
Si jambo, Mikindani kwema huko Harriet.
Kwema nakwambia, sasa tuko harakati ya kwenda church.
Huyu hapa Jardin, ongea naye kabla ufike kanisani.
Endelea vizuri?
Amen. Nashukuru Mungu.
Salama dadangu. Mungu akubariki na mtumishi Mandi pia Mungu ambariki. Kuwa na wakati mwema.
Amen.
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 Shukran sana Harriet kutokea sehemu za Mikindani. Barikiwa na wote ambao wanasikiliza kutokea sehemu hizo za Mikindani. Mungu awainue zaidi na zaidi. Jardin, kuna huyo ambaye anauliza kama labda una mipango ya kolabo, nani ambao ungetamani siku moja labda muingie kwenye studio naye mfanye kazi?
Yeah, upande wa kolabo mimi siwezi kuchagua.
Mhm. Aha.
Mtu yoyote mwenye Angependa kufanya kolabo na mimi, mimi sina shida, provided we are spreading the gospel of Christ.
Mhm. Aha. Aha.
So I don't have any problem with that.
Mhm.
Yeah.
Kuna wale wangependa kufanya kolabo nao ambao ndio umewazungumzia, na wewe ungetamani labda kufanya na nani kazi? Kuna mtu fulani ambao unasema kwamba fulani vile ambavyo namtazamia ningetamani siku moja hata tufanye kazi pamoja tumtukuze Mungu.
Yeah.
Aha.
Wengi sana napenda kufanya nao, lakini tukisema hapa Kenya kuna Guardian Angel.
Mhm. Aha. Aha, Garden ndio natamani siku moja.
Guardian Angel for sure.
Aha. Aha.
Kuna style hivi yenye, kuna baadhi ya nyimbo zenye niko nazo zenye style ni kama zinashuka kwake, so yeah.
Aha. Aha. Ameuliza pia nani ambao unamfuatilia sana?
Na kama ni pengine kufanya nje, it's okay, na mtu yoyote I'm willing, but kuna Christina Shusho na huwa namfuatilia sana, even her, she's my role model.
Mhm. Aha. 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 Mhm. Mhm.
Yeah.
Amen. Asante, naamini kwamba Emily amepata jibu. Labda tukimalizia malizia, una mipango gani kuhusiana na huduma yako? Kuna yale malengo ambayo uko nayo, una malengo gani katika huduma yako? Lazima kuna vitu ambavyo vinasema kwamba labda kufikia muda fulani natamani nitimize hiki na kile katika huduma yangu.
Fungua studio.
Wow.
Aha.
Unajua kuna wasanii wengi sana ama kuna watu wengi sana ama wasanii, kuna watu wengi wanatamani kuimba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, but sasa hawawezi kufikia malengo yao kwa sababu ya changamoto fulani hivi ya kurecord.
Aha. Mhm.
So mi malengo yangu yani, kama itakuja ikue, nitafungua studio.
Mhm. Aha.
Yeah,
Kwa hiyo unatazamia siku moja au ukafungua studio uweze kuwainua wale ambao bado ndio wanaanza huduma.
yeah, exactly. Yes.
Amen. Asante. Wacha tusikilize kazi yako mpya, kisha baadaye tutakuwa tukirudi tumalizie malizie. Amen. Tueleze machache kuhusiana na hii kazi yako mpya. Kuna kitu kipi ambacho umesema kwamba tunakisikia hapa kwa mara ya kwanza?
Mm.
Tueleze machache kuhusiana na hiyo kazi yako mpya.
Yeah.
Mhm.
So baada ya kuwa umepitia kwenye hali ngumu hivyo, na tumesema nyuma haturudi, hayo yote hatuwezi kama hatutakimbilia kwa Yesu.
Mhm. Mhm. Mhm.
So tunafaa kufuatilia sana huyu Yesu, tumkimbilie yeye, tumtegemee yeye, maana yeye ndiye akona malengo yetu yote na akona aina anatuwazia mema.
Mhm.
So tunafaa kumkimbilia Yesu ili tuweze kushinda haya yote yenye tunanuia kuyatenda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Tuimbie tu kidogo tu, tugusie hiyo nyimbo kidogo kabla tuweze kuisikiza.
Kimbilia kwake Yesu, maana ndiko kwenye uzima. Yeah.
Aha, hapo tu. Aya, asante sana msikilizaji, wacha tusikilize kazi yake mpya kabisa, kisha baadaye tukirudi tutakuwa tunamalizia malizia nyimbo yake mpya kabisa. Inaitwaje hii nyimbo?
Kimbilia.
Kimbilia kwake Yesu.
Yeah.
Amen. Wacha tuipate, kisha baadaye tutakuwa tukirudi kuendelea na mazungumzo yetu.
Kwake Yesu maana ndiko kwenye uzima. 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 Kimbilia kwake Yesu maana ndiko kwenye uzima. Kwake Yesu maana ndiko kwenye uzima. Kimbilia kwake Yesu maana ndiko kwenye uzima. Kwake Yesu maana ndiko kwenye uzima. Kimbilia kwake Yesu maana ndiko kwenye uzima. Kwake Yesu maana ndiko kwenye uzima. Kimbilia kwake Yesu ndiko kwenye uzima. Kwake Yesu maana ndiko kwenye uzima.
Uzima. Wacha kusumbuka na mambo ya dunia, kimbilia kwa Yesu uokolewe. Wacha kusumbuka na mambo ya dunia, kimbilia kwa Yesu uokolewe. Bwana shike tamaa, ukikata tamaa, kimbilia kwa Yesu uokolewe. Bwana shike tamaa, ukikata tamaa, kimbilia kwa Yesu uokolewe. Unategemea magari, kimbilia kwa Yesu uokolewe.
Okay, yes. Kimbilia kwake Yesu, maana ndiko kwenye uzima. Jardin na wimbo wake Kimbilia, msikilizaji, dakika 5 kabla ya saa 3. Wow, nyimbo nzuri sana. Tumepata kimbilio.
Asante. Yeah.
Tusubiri nini kutoka kwako? Kuna wale wanaulizia labda nyimbo zake nizitoe wapi, kwenye mitandao ya kijamii nitampata vipi yeye?
Yeah.
Mhm,
Nyimbo zangu watazipata kwa YouTube as Jardin Mkoka.
mhm, mhm, mhm,
Wengi wao wanakuwa confused na spellings.
mhm, mhm, mhm,
Ni Jardin, then Mkoka, Mkoka yenye haina U ni Mkoka.
mhm, aha, mhm.
Yeah.
Wow, kwa hiyo wakienda pale kwenye YouTube, kwenye mitandao ya kijamii labda kupata vipi?
Facebook wananipata na Jardin Mkoka the same.
Mhm,
Instagram wananipata na Jardin Mkoka the same.
mhm, mhm.
Ukienda kwa Google ni Jardin Mkoka. Everywhere natumia jina yangu tu simple.
Aha.
Yeah.
Aha. Kwa hiyo wakitafuta kila sehemu kwamba Jardin Mkoka watakuwa na kupata. Wow, asante sana kwa kuja katika studio zetu Jardin.
Yes.
Mungu akubariki sana, akuinue zaidi, akuongeze neema na kuweke katika viwango vya kimataifa.
Amen.
Siku moja tukutane ukiwa katika anga nyingine tofauti kabisa.
Amen. Amen.
Labda tukimalizia neno lako la mwisho.
Yeah, mi namshukuru Mungu sana kwa kuniwezesha.
Mhm, mhm,
Umbali nimetoka ni kwa ajili ya nguvu za Mungu.
mhm.
Yeah, ninashukuru pia Baraka FM kwa wito wao wa kuniita mahali hapa.
Naam. Mhm.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu akubariki sana Mr. Francis Mandi.
Amen.
Yeah, nashukuru pia kwa uwepo wa wachungaji wangu kanisani, Pastor Emmanuel Lulu, EAPC Church Malindi, kuna Pastor Robert Nyanje, EAPC Church.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah, na pia ningewaomba ama ningependa watu waendelee kusikiliza Baraka FM.
Amen.
Yeah.
Wow, asante sana pia kwa kuja katika studio zetu. Mungu akubariki na najua kwamba utaendelea na kupaa juu zaidi katika huduma yako.
Amen. Thanks so much.
Amen. Asante. Dakika 3 msikilizaji zimesalia kabla ya saa 3. Usiondoke, hii ni Baraka FM 95.5. Mimi ni mtumishi Francis Mandi, tumekuwa naye Jardin akitueleza mengi zaidi kuhusiana na huduma yake. Naamini kwamba utakuwa ukimtafuta kwenye mitandao ya kijamii pale kwenye Facebook na pia YouTube. Ukimtafuta utakuwa ukimpata. Usiondoke, tutakuwa tukirejea tuzidi kubarikiwa sote pamoja.
Wa Juicy Fruit Chewing Gum ni washindani wawili tu waliosalia. Washindani, weka Juicy Fruit Chewing Gum mdomoni na tuende kazi. Ni tamu kama
Now touch your juice all day, all night. Now touch your juice.
Waamuzi wameamua ni sare, haiwezekani. Juicy Fruit Chewing Gum ina utamu usio na kifani. Ikiwa unadhani unaweza kuelezea, jukwaa ni lako.
Tutarudia hii ambayo Wafula amesema. Karibu sana.
Nyuma sirudi, naenda mbele na Yesu. Nyuma sirudi, naenda mbele na Yesu. Oh, kule nyuma sirudi, naenda mbele na Yesu. Nyuma sirudi, naenda mbele na Yesu. Oh, nyuma sirudi, naenda mbele na Yesu. Nyuma sirudi, naenda mbele na Yesu. Oh, kule nyuma sirudi, naenda mbele na Yesu. Sirudi, naenda mbele na Yesu.
Watambue, oh, mimi wa Yesu sirudi, naenda mbele na Yesu. Oh, kule kwa masengenyo nimetoka, naenda mbele na Yesu. Nyuma sirudi, naenda mbele na Yesu. Oh, nyuma sirudi, naenda mbele na Yesu. Nyuma sirudi, naenda mbele na Yesu. Oh, kule kwa uzinzi nimeacha, oh, mbele na Yesu. Nyuma sirudi, naenda mbele na Yesu. Oh, kule kwa
Baraka FM.
Hivi sasa ni saa 3 kamili na Juicy Fruit Chewing Gum. Juicy Fruit Chewing Gum, utamu usio na kifani.
Stesheni yako nambari moja inayokuchezea R&B na African Pop. Sikiliza Mo Mombasa Baraka FM. Shikamoo. Kutoka fuo za pwani, hizi ni habari kwa ufupi.
Hujambo na karibu, ni Tuambeyu Chirume. Baadhi ya wakazi hapa Mombasa wametapeliwa zaidi ya shilingi milioni 3 na wakala aliyewaahidi kuwasaidia kupata ajira ughaibuni. Wakazi hao wanadai kuwa walituma fedha kwa wakala Christine Anyango ili waweze kupata ajira katika nchi za Singapore, Canada, Dubai na Saudia kufanya kazi za ualimu. Wakazi hao wanadai kuwa walituma pesa hizo kati ya Januari na Machi mwaka huu.
300,000 you pay.